DSInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DSInTheMorning. Mimi ni Vance Letu and I'm ready kukuletea information zote ambazo zime break internet in and out of Tanzania. Kama kawaida, story kubwa ya kwanza ambayo nataka nikuambie asubuhi ya leo kupitia hapa DSInTheMorning ni kwamba tumekuwa tunaona directors wengi wanachukua wasanii na kwenda nao South Africa kufanya videos pamoja na nchi nyingine mbalimbali. Lakini kuna directors wa Tanzania ambao bado wana historia na muziki na wana historia na wasanii kutoka nchini Tanzania. Good news ni kwamba leo nataka nikusanue kwamba kuna wasanii wawili ambao wanalipa vizuri sana directors na wanakuwa happy kufanya nao kazi. Mmoja kati ya wasanii hao ni Dogo Janja kutoka Ngarenaro. Mchizi ana represent vizuri sana Tip Top Connection na anafanya kazi nzuri sana hapa nchini Tanzania. So Dogo Janja ametajwa kama msanii ambaye analipa vizuri sana, na hii ni kwa mujibu wa Travel ambaye amefanya kazi na Dogo Janja. Lakini msanii mwingine mkubwa kutoka Tanzania ambaye analipa mkwanja mzuri sana kwa directors ni Barnaba kutoka High Table Sound. Ametajwa pia na Traveler kama msanii ambaye analipa vizuri inapokuja swala la kutengeneza videos.
Kuna wasanii ambao wanalipa vizuri, umeona, ambao mtu kama Barnaba, umeona, Christian Bella, umeona, mtu kama nani, Janjaro, nitakumsahau Janjaro mwanangu bwana yule, yani katika wasanii ambao namba moja na enjoy kufanya nao kazi.
Story ya pili leo kupitia hapa DSInTheMorning ni kwamba sasa hivi kuna good news nyingine tena Tanzania, na hii ni baada ya Barnaba kutangaza ujio mpya wa recording label kali ambayo itasimamia wasanii wa kiume pamoja na wa kike. Sasa hivi inakuwa ni rasmi kabisa, Barnaba Classic amesajili High Table Sound na sasa ipo kwenye hatua za mwisho za kukamilisha taratibu za kimikataba ili wasaini wasanii na kufanya nao kazi. Jamaa amenyosha maelezo kwamba High Table Sound imeongeza idadi ya wanamuziki na itakuwa ni music label ambayo sasa hivi itakuwa ni moja kati ya music label ambayo itakuwa inaangaliwa na upcomings wengi pamoja na wasanii wa kike na wa kiume ambao wamekosa kabisa kumudu gharama za studio pamoja na usimamizi. So hii ni moja kati ya good news ambayo nimeona nikusogezea kupitia DSInTheMorning. Big shout out sana kwa Barnaba kwa kuliona hili, lakini tunamwombea afanikiwe na muziki wa Tanzania uzidi kusonga mbele. Bado tupo chimboni hapa DSInTheMorning na sasa niko na mchongo mwingine ambao inawezekana ikawa ni story mbaya kutoka kwa mashabiki wote wa Travis Scott pamoja na Kylie Jenner. Moja kati ya story kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kapo hii kutoka kule nchini Marekani imeanza kuingia dosari baada ya Kylie Jenner kukuta ujumbe wa kimapenzi kwenye simu ya mpenzi wake ambaye ni Travis Scott, na hii imepelekea wao wawili kugombana sana mwezi uliopita. Lakini TMZ wameripoti kwamba mwezi uliopita kulikuwa kuna bato kubwa sana kati ya kapo hii na mashushushu wa TMZ wanadai kwamba sasa hivi hakuna mahusiano ya karibu na ni ngumu sana wao kurudiana. Story nyingine kubwa leo kupitia DSInTheMorning, nataka nikwambie Free Meek ni moja kati ya documentary ambayo sio muda mrefu utakuja kuiona kwenye TV yako. Meek Mill jana ameannounce na kutuambia dunia nzima kwamba ile movie yake fupi ambayo itakuwa na episode 6 itakuja kushangaza dunia baada ya kujaza vitu vingi sana ikiwemo sheria kandamizi ya watu weusi kule magerezani, lakini story kubwa inakuwa na base na maisha yake ya gerezani kipindi amefungwa, au sio? Lakini kingine ambacho Meek Mill atakuja kukiangazia kupitia filamu yake fupi ni kutokana na probation time, muda wa uangalizi nje ya gereza umekuwa ni mrefu sana kwa watu weusi kuliko watu weupe. So hii ni moja kati ya mchongo mkubwa ambao nimeona nikusogezea kupitia hapa DSInTheMorning. Lakini kingine kikubwa ni kwamba Meek Mill anakuwa anapewa heshima kila kukicha kule Marekani. Sijafahamu bado Meek Mill atashirikiana na wakina nani kwenye filamu yake fupi hiyo. Tutakuwa tunaendelea kukupa updates mbalimbali kupitia hapa DSInTheMorning. Asante sana kwa kuendelea kucheck na sisi kupitia mitandao ya kijamii Instagram Dozen Selection, lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. DSInTheMorning.